Wakati wa bunge la bajeti kwa mwaka wa fedha unaopita, kwenye hotuba ya bajeti ya ofisi ya makamu wa rais tulitoa tamko kuhusu dhamira ya serikali ya kusitisha matumizi ya mifuko ya plastiki, lakini vifungashio vya plastiki ikiwemo pombe ya viroba. Lakini pia mtakumbuka mwezi Agosti mwaka 2016 kwenye mkutano wa waandishi wa habari hapa ofisini kwetu, ofisi ya makamu wa rais pia ilikazia dhamira ya serikali kuhusu kusitisha matumizi ya mifuko ya plastiki lakini pombe za viroba. Na mtakumbuka tena mwezi Disemba mwaka jana kwenye matangazo kwenye vyombo vya habari ikiwemo kwenye magazeti tulirudia tena kuhusu dhamira ya serikali ya kusitisha matumizi ya mifuko ya plastiki lakini pia matumizi ya vifungashio vya plastiki ikiwemo viroba. Kwa hiyo kutokana na hayo yote, kauli ya Waziri Mkuu pamoja na dhamira ya serikali ambayo ilitangazwa kitambo kirefu nyuma, ofisi ya makamu wa rais sasa inatoa maelezo na utaratibu mzima wa utekelezaji wa maamuzi hayo ya serikali. Kwanza, maamuzi haya tutayapa nguvu ya kisheria, haitakuwa ni matamko au maelekezo tu, bali yatakuwa na nguvu ya kisheria. Na nguvu hiyo ya kisheria itakuwa ndani ya kanuni za sheria ya mazingira. Kama mnavyofahamu, baada ya sheria kuna kanuni, na waziri mwenye dhamana anapewa mamlaka ya kuandika kanuni mbalimbali ambazo zinasaidia utekelezaji wa sheria. Kwa hiyo sheria ambayo itatumika katika kudhibiti matumizi ya vifungashio vya plastiki viroba ni sheria ya mazingira, na itatungiwa kanuni kwa mujibu wa kifungu cha 230 kifungu kidogo cha pili F cha sheria hiyo ya mazingira. Kanuni hizi ambazo zitatangazwa kwenye gazeti la serikali zitaweka sharti la kutaka pombe kali inayozalishwa nchini zifungashwe kwenye chupa zinazoweza kurejelezwa au recycled kwa ujazo ambao utaamuliwa na mamlaka husika za serikali. Lakini dhamira ni kwamba usiopungua miligramu 250. Naomba nirudie. Kanuni hizi zitaweka sharti la kutaka pombe kali hapa nchini inayozalishwa viwandani zifungashwe kwenye chupa aidha za plastic au za kioo zinazoweza kurejelezwa au kuwa recycled. Dhamira ni kuondokana na vifuko vidogo vya plastiki. Pia kanuni hizi ambazo nitazitunga mimi na kuziandika na kuzichapisha kwenye gazeti la serikali zitapiga marufuku uzalishaji, uuzaji, uingizaji nchini na matumizi ya pombe zilizofungashwa kwenye viroba kwa upande mmoja, lakini kwa upande wa pili mitambo na malighafi ya vifungashio vya plastiki viroba vinavyotumika kufungashia pombe kali. Na atakayebainika kukiuka masharti ya kanuni hizi atawajibishwa kwa kulipa faini au kifungo au vyote viwili kama kwa pamoja, kama itakavyoainishwa katika kanuni tutakazozichapisha hivi karibuni. Tunataka ifahamike kwamba dhamira ya serikali sio kupiga marufuku vinywaji vya pombe kali, bali ni kutekeleza ibara ya 14 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 77 ambayo inatoa haki ya kuishi kwa kila Mtanzania katika mazingira yaliyo safi, salama na yenye afya. Na haki hii imetiliwa mkazo katika sheria ya mazingira ya mwaka 2004. Kwa hiyo dhamira ya serikali ni kwanza kudhibiti upatikanaji kwa urahisi wa pombe kali kunakotokana na pombe hiyo kufungashwa katika plastiki na tena kwa ujazo mdogo, jambo ambalo linapelekea kuongezeka kwa kiasi kikubwa sana kwa matumizi ya pombe hii hasa kwa watoto wadogo. Naomba nirudie tena, dhamira ya kwanza ya msingi ya serikali ni kudhibiti upatikanaji kwa urahisi wa pombe kali hii kunakotokana huko kupatikana kwa urahisi kunatokana na pombe hii kufungashwa kwenye vifuko vya plastiki tena kwa ujazo mdogo, jambo linalopelekea watu wengi ikiwemo watoto wadogo kuweza kuipata na kuinunua na kuitumia pombe hiyo kwa urahisi, hivyo kupelekea janga kubwa la kiafya, la kijamii, la kiusalama kwa ujumla katika nchi yetu. Dhamira nyingine iliyopelekea serikali kuchukua hatua hii ni kudhibiti uchafuzi wa mazingira unaotokana na kuzagaa ovyo kwa vifungashio hivyo kila pahala na kupelekea uchafuzi wa mifereji na miundombinu mbalimbali na vifungashio hivyo kuliwa na mifugo na hivyo kuleta hasara kubwa kwa jamii. Lakini dhamira nyingine ni kudhibiti ukwepaji mkubwa wa kodi unaotokana na urahisi wa teknolojia na gharama za kutengeneza pombe kali inayofungashwa katika viroba isivyo rasmi. Inakadiriwa kwamba serikali inapoteza takriban shilingi bilioni 600 kwa mwaka kutokana na ukwepaji wa kodi kwenye biashara ya pombe za viroba. Utekelezaji wa maamuzi haya ya serikali unaanza mara moja, na ingawa haitegemewi hivyo, lakini inawezekana, na iwapo kuna wazalishaji watengenezaji wa pombe hii ambao wanaweza kuhitaji muda mfupi wa kuhamia kwenye teknolojia ya chupa, wataomba kibali maalum cha muda mfupi, na kibali hicho hakitatolewa mpaka muombaji awasilishe kabla ya tarehe 28 mwezi wa pili mambo yafuatayo. Kwanza, ushahidi au barua kutoka Mamlaka ya Mapato Tanzania kwamba amelipa kodi katika kipindi cha miaka 3 iliyopita. Pili, ushahidi au barua au cheti kutoka kwenye Mamlaka ya Chakula na Dawa TFDA kwamba mzalishaji amekuwa anazalisha kinywaji chenye usalama kwa afya kwa kipindi chote ambacho amekuwa anafanya shughuli hiyo. Tatu, cheti na barua kutoka Shirika la Viwango Tanzania TBS kwamba mzalishaji anauza bidhaa zenye kukidhi viwango na ubora. Tatu, cheti cha tathmini ya athari kwa mazingira au ukaguzi wa mazingira kutoka Baraza la Taifa la Hifadhi na Usimamizi wa Mazingira au Ofisi ya Makamu wa Rais. Pia tutahitaji hiyo. Lakini tatu, ushahidi kwamba katika kipindi cha mpito mzalishaji atatumia teknolojia ya kudhibiti utengenezaji wa vifungashio bandia au anti-counterfeit technology. Lakini pia mwisho, uthibitisho kutoka Wakala wa Biashara na Leseni BRELA kuhusu usajili wa kampuni, lakini pia usajili wa chapa ya kinywaji brand. Haya ni baadhi ya masharti. Kutakuwa na masharti mengine mengi, na tunaamini masharti haya yataondoa asilimia zaidi ya 90 ya viroba na uzalishaji wa viroba kabla ya tarehe 1. Sasa zipo pombe za viroba zinazoingizwa nchini kutoka nje ya nchi, hasa kwenye miji na maeneo ya mipaka yetu. Ukienda Tunduma, ukienda Mutukula na kwingineko, viroba unavyoviona vingi ni kutoka nje ya nchi. Sasa tunawaelekeza wakuu wa wilaya kupitia kamati zao za ulinzi na usalama za wilaya, lakini pia kamati za mazingira katika maeneo husika kufanya operation ya kukamata na kuzuia viroba hivi vinavyoingia kutoka nje ya nchi isivyo rasmi na kinyume na sheria na utaratibu. Operation hii pia inaruhusu udhibiti wa pombe haramu ya gongo. Lakini vile vile tunapenda kuwataarifu kwamba serikali imeunda, katika kutekeleza maelekezo haya ya Waziri Mkuu na dhamira hii ya serikali, serikali imeunda kikosi kazi maalum cha kitaifa kwa ajili ya kufanya ukaguzi na ufuatiliaji wa hatua hizi tulizozitangaza leo. Kikosi hicho kinajumuisha watu kutoka Ofisi ya Makamu wa Rais, Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, Wizara ya Fedha na Mipango, Wizara ya Viwanda, Biashara na Uwekezaji, Wizara ya Afya, Baraza la Taifa la Hifadhi na Usimamizi wa Mazingira NEMC, Mamlaka ya Chakula na Dawa TFDA, Shirika la Viwango Tanzania TBS, Mamlaka ya Mapato TRA, Idara ya Uhamiaji na Jeshi la Polisi.
Doria za ukaguzi kwa ajili ya utekelezaji wa hatua hii zitaanza wakati wote kuanzia sasa, na mtu yeyote atakayekamatwa kwenye doria hizo ambao amekiuka masharti tuliyotangaza siku ya leo na hatua tulizotangaza siku ya leo na alizotangaza Waziri Mkuu kuanzia tarehe 1 mwezi Machi atachukuliwa hatua kali za kisheria kwa kutumia sheria ya mazingira, lakini pia sheria nyinginezo mbalimbali zinazodhibiti masuala haya. Sasa kuhusu mifuko ya plastiki katika ujumla wake, kanuni za udhibiti na zenyewe zinaandaliwa na zuio litatangazwa wakati wowote. Tunapenda kuwaasa wazalishaji, waagizaji na wauzaji wa mifuko hiyo na wenyewe kujiandaa kwa hilo. Kama mtu amezalisha viroba vingi wakati akijua tayari serikali ilitoa taarifa na angalizo, tena tulisema mwisho tarehe 1 mwezi wa kwanza, atakuwa amechukua riski yeye mwenyewe, na serikali itatoa utaratibu wa uteketezaji wa viroba ambavyo vitakuwa vimebainika kwamba vimezalishwa kinyume cha utaratibu.